Tukiwa hapa jijini Seoul, hapa Cape Verde, tumepata fursa adimu sana ya kuongea na mawaziri wa utalii kutoka kwenye nchi za SADC na kujadili mambo kadhaa ambayo yanaletea mustakabali wa utalii katika nchi zetu za SADC. Jambo moja ambalo tumeliongea bayana kabisa ni kuhusiana na utalii wa uwindaji katika nchi za SADC. Kama unavyofahamu, sehemu kubwa ya uwindaji wa utalii unapatikana katika nchi za SADC na Tanzania ni moja kati ya kiongozi katika sekta hiyo. Sasa tumeongea na wenzetu ili mawaziri wote wa utalii SADC tuweze kukutana, tuwe na mkutano wa kwenye mtandao, tuweze kujadili masuala ya utalii wa uwindaji katika nchi za SADC. Moja, tuangalie takwimu za utalii. Pili, tuangalie takwimu za mapato yanayotokana na utalii. Lakini tatu, tuweze kubadilishana taarifa zinazohusiana na bei za uwindaji na gharama za uwindaji katika nchi za SADC. Ikiwezekana tuwe na bei ambazo zinalingana, tuweze kuifanya SADC kuwa soko la pamoja katika swala zima la utalii.
Uwindaji wa kitalii unakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo namna ya kutumia rasilimali ya wanyamapori ikiwemo tembo ambao wako kwenye mkataba wa kimataifa wa wanyama walioko hatarini, kwamba kuna zuio wakati mwingine ya kimataifa kwamba yule tembo asiwindwe, lakini ili rasilimali iweze kuwa na maana kwa taifa na kwa wananchi kwa ujumla, ni lazima iweze kuwa na thamani, na thamani ni pale inapotumika na kuleta faida za kiuchumi. Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana na wenzetu tutasimama kidete kuhakikisha kwamba mnyama tembo na yeye anatumiwa kwa utaratibu wa kuvunwa kwa kupitia uwindaji wa kitalii ili aweze kuleta tija. Na hii ni pamoja na kuhakikisha kwamba zile nyara zote zinazotokana na tembo basi zinauzwa, ikiwemo pembe zake zinauzwa, na ili ziweze kuiletea nchi faida. Tunafahamu kwamba tuna kilo nyingi, tuna idadi kubwa ya meno kwenye maghala yetu ambayo tunashindwa kuyauza kutokana na hiyo mikataba. Sasa kwa kushirikiana pamoja na nchi za SADC tutaimba wimbo mmoja na tutakuwa na nguvu moja ili kuhakikisha kwamba tunapambana katika anga za kimataifa kuhakikisha kwamba huyu mnyama wetu tembo tunamuuza na analeta tija. Kuzingatia kwamba sasa hivi wananchi wanakutana na adha kubwa sana ya tembo kutokana na tembo kutoka kwenye maeneo yao na kwenda kuharibu.